Yusufu mdogo wangu, mambo vipi?
Namshukuru Mungu mambo yameenda vizuri.
Mechi umeiona?
Mechi nimeitazama.
Simba amekwama wapi? Niambie.
Mimi sidhani kama kuna sehemu ambayo Simba amekwama, zaidi tu ni kuwasifu National Ahly. Plani yao wakiwa ugenini huwa ni kudefense. Wamepata goli dakika za mwanzo wakaweza kurudi nyuma. Kama ambavyo tunajua tabia za National Ahly, akikaa nyuma huwa ni ngumu kumfungua. Simba wametengeneza nafasi nyingi lakini wameshindwa kuzitumia, ni kutokana na kutokuwa na umakini kwenye kuzitumia nafasi. Kama Simba angezitumia nafasi ambazo amezitengeneza hata nusu ya nafasi chache ambazo amezitengeneza, basi sasa hivi Simba angekuwa na magoli 4 na kuendelea. Lakini imekuwa tofauti ni kwa sababu amekosa umakini wa kuzitumia nafasi. Lakini naamini Abdallah Benchika hivi sasa ana kazi kubwa sana ya kurejesha matumaini ya Simba, kwa sababu ukiangalia mashabiki wanachokiongea hivi sasa wanaonyesha kuwa haya matokeo ambayo wameyapata yamewakwaza kwa kiasi fulani, na naamini mashabiki siku zote huwa hawana matokeo ya kuona timu yao inapoteza. Matarajio yao huwa ni kuona timu yao inafanya vizuri. Kwa hiyo mambo yameenda ndivyo sivyo, na ndo mpira ulivyo. Kwa hiyo mimi naamini kazi kubwa ambayo hivi sasa Simba wanatakiwa kuifanya ni kuhakikisha mechi ya ugenini wanapata matokeo ambayo yatawafurahisha mashabiki, kwa sababu ukiangalia matumaini kwenye NBC Premier League ni kama yameanza kuisha, lakini wao waliamini zaidi kwenye michuano ya kimataifa na wanaanza tu wakiwa nyumbani wanapoteza kwa idadi ya goli 1. Si mlima mgumu sana kuweza kuupanda kwa sababu goli ni moja, lakini unaupanda dhidi ya nani? Unaupanda mlima dhidi ya nani? Dhidi ya National Ahly, moja kati ya timu ambazo kwenye hizi hatua namna ambavyo wanabadilika, kwangu mimi naamini ndo mtu pekee ambaye kwenye hizi hatua anajua kuzicheza kuliko timu zingine. Kwa hiyo matumaini yameenda ndivyo sivyo, lakini pia naamini mbinu za Abdallah Benchika leo huenda zimefelisha kwa kiasi kikubwa timu kuto kupata matokeo mazuri, kwa sababu ameanza na viungo wengi kuliko akamwacha mshambuliaji. Sifa za viungo, huwezi kumkuta kiungo anakaa kwenye eneo moja. Mchezaji pekee ambaye alikuwa anasimama kwenye eneo namba 9 tulitegemea ni Saido, lakini unamuona kuna nyakati ambazo alikuwa anakuja kwenye eneo la pembeni anarudi nyuma, jambo ambalo kuna wakati mipira ilivyokuwa inapigwa kwenye box ya National Ahly unakuta hakuna mchezaji wa kuunganisha. Kwa hiyo mimi nadhani jambo ambalo Abdallah Benchika anatakiwa kuliangalia ni kwenye eneo la forward yake, kwa sababu bado haina ukatili wa kuzishinda hizi mechi. Lakini pia naamini hata haya maamuzi ambayo kocha ameyafanya kwanza na viungo wengi ni kuangalia kwenye bench wachezaji waliopo, anaona ni wachezaji ambao hawawezi kumpa kile kitu ambacho anakihitaji kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo inaturudisha tena kwenye kutafuta wachezaji ambao wanakuja kutoa kitu ambacho naamini kitakufikisha sehemu fulani na si kuwaleta kwa ajili ya kushindana. Kwa hiyo maamuzi ambayo yalifanyika kumleta Fred Michael pamoja na Jobe, kumuondosha Jenerali pamoja na Jean Baleke ni maamuzi ambayo yalifanyika kwa kuto kufikiria, kwa sababu wale wachezaji walikuwa wana uhakika kukupa magoli kwenye wastani wa kila baada ya mechi mbili, lakini hao ambao wamekuja hivi sasa tunaona bado wanaendelea kustruggle kuweza kudhihirisha ule ubora wao walionao. Kwa hiyo mimi nadhani hivi sasa Simba wana kazi kubwa ya kufanya, ikiwemo na uongozi wa Simba kurudisha matumaini ya wengi, kwa sababu ukiangalia matarajio ya mashabiki yalikuwa ni kuona timu inafanya vizuri, lakini imeenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo wana kazi kubwa ya kufanya, lakini wanaenda kufanya dhidi ya nani? Inabaki ni unajua wanaenda kufanya dhidi ya National Ahly wakiwa ugenini. Kwa hiyo jambo ambalo wanatakiwa kulifanya sasa hivi ni kurejesha matumaini ya Simba.
Tuseme tayari imeshaisha shughuli yao, imeishia hapa au wana uwezo wa kupindua meza?
Inawezekana imeishia hapa kwa timu ambayo wanakwenda kukutana nayo, lakini mpira hauko hivyo. Kwa sababu mpira huwa uangalii huko nyumbani, kwa sababu tukumbuke tu kwenye michuano ya African Football League walitoka sare ya magoli ya 2-2 hapa kwenda uwanja wa Cairo, Simba waliweza kutangulia. Kwa hiyo kama waliweza kumtangulia National Ahly pale, pia naamini wanaweza kupata matokeo pale, kwa sababu ukiangalia ni hivi sasa wanajua namna gani ya kucheza na National Ahly. Ukizingatia Abdallah Benchika si kocha mgeni dhidi ya National Ahly, wamekutana tu kwenye Super Cup wakaweza kuwatoa dhidi ya USM Alger. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo wanalo hivi sasa ni kuhakikisha timu inapata matokeo mazuri na si vinginevyo.
Bwana, shukrani sana na kila laheri.
Asante.